Okay. All right. Amplifier Clouds FM kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam. 88.5 kwa kufikia popote ulipo ni Clouds mawinguni baby. Tunapendwa mikoa yote na haturingi. Ni mida ya page number 1, hajaondoka bado Vido Vidonga, Vido Vidox yuko hapa pia kwa ajili ya kuleta page number 1.
Niko hapa, niko hapa. Ndio, ndio.
Yes sir.
Yeah, page yetu iko na Ibraah leo eh?
Yeah.
Kutokea Kenya nimezungumza na Ibraah ambaye ameonekana ndani ya wiki 3 yupo kule. Amekuwa na shughuli mbalimbali, show nini, na kingine ameonekana anatembea na kundi la watu ambao linahisia ndo management yake mpya.
Okay.
Na nikatamani kufahamu kuhusiana na hiyo issue ya management mpya, kuwa karibu sana na T-Touch ndo anammanage ama ni vipi. Kenya amepata wawekezaji wapya kwenye muziki wake kwa sababu amekaa muda mrefu zaidi kuliko kipindi chote toka ametoka kwenye muziki.
Okay.
Lakini pia nikagusia na masuala yanayohusu lebo. Tayari naye amefungua lebo yake baada ya kuwa ameondoka Konde Gang, ama imekaaje?
Yeah.
Ni kazi na bado hatujamalizana nazo. Panapo majaliwa kesho au kesho kutwa inshallah tarudi nyumbani, lakini pia niko na activity nyingine nyumbani Dar es Salaam. Nikirudi niko na conference na vitu vingine ambavyo vitaendelea. So yeah.
Okay, sawa. Na sasa hivi kwa sababu ulionekana ulionyesha watu ambao unafanya nao kazi, watu wakamini labda na management mpya kule Kenya.
Yeah.
Hivyo ama iko tofauti?
Management kama management mimi sina management ya kusema niko na management inanisimamia, nasimamia vitu vyangu mwenyewe. Na niliona pia hata watu wengi nilivyoulizwa Oya Gang walisema oh, Oya Gang ni label ni nini. Oya Gang sio label. Oya Gang ni familia ya watu ambao walikuwa wanamsupport Ibraah since day one, yani wanangu. So leo siwezi kuwaweka wanangu nikawaita Chinga Gang kwa sababu siwezi kuita jina langu. So we Oya Gang, we family.
Okay, so Oya Gang inabaki kuwa hivyo hivyo, Oya Gang kama Oya Gang.
Yeah, Oya Gang ni familia. Yeah.
Okay, kuna collab zozote tayari umeshazipata huko na wasanii wa huko?
Yeah, of course kazi zipo za kutosha na mashabiki zangu wategemee tu vitu vizuri kwa sababu ni experience nyingine ambayo niko nayo. So watu wategemee muziki mzuri zaidi.
Safi. Uko karibu na T-Touch, ni producer tu ama kuna vitu vingine anakusaidia kwenye kazi?
T-Touch ni brother, lakini ni mtu ambaye ana experience na muziki. So yeah, ni mtu wangu wa karibu, ni producer pia. So anytime kama najisikia kuongea naye nampigia, naongea naye kwenye kunipa ushauri, kwa sababu sisi ni vijana tunahitaji ushauri zaidi na watu ambao wanaojua vizuri muziki ili kuweza kusonga zaidi. Yeah.
Nice. Inspector Haruni pia ana video ambayo inakuonyesha mko naye. Watu wakawa wanahisi labda babu amepata collab hapa, ama ile video ilikuwa inahusiana na nini?
Yeah. Babu nilikuta nyimbo yake studio. Sema, unajua wazee huwezi kuwatupa wazee. Mna mji bila wazee utakuwa ni uhuru. Nimefanya chorus kwenye wimbo wake. Nadhani panapo majaliwa atakapojisikia yeye mwenyewe kutoa. Unajua mimi sometimes fanya kazi na watu ambao wametutangulia ni bless nyingine, kwa sababu wao pia walitengeneza na walikuwa wanaamini hichi ambacho sisi tunakifanya.
Yeah.
So, yeah.
Ibraah kutokea Kenya amesikika hivyo akielezea hiyo safari yake na hayo mengine ambayo anafanya kwenye muziki wake kwa hivi sasa.
Okay.
Maybe akirudi kwa sababu ana shows, kuna vitu vingine ataviintroduce ambavyo vinahusu muziki wake.
Okay.
Yes, tukiachana na Ibraah, siku ya jana, usiku jana iliripotiwa taarifa ya msiba ambao ni unamhusu kijana ambaye ni dancer lakini pia ni mwigizaji ambaye yuko chini ya Lamata Village.
Eh. Eh. Okay. Yeah.
Anafahamika kama Raidanus Vitalis. Bwana Raidanus, jina maarufu ambalo lilimpa maarufu sana ni jina la Kitundu, na hii ni kutokana na karakta yake ambayo alikuwa akiigiza kwenye Jua Kali.
Hmm. Yeah.
So baada ya ule msiba na Lamata Village akuelezea kuhusiana na kifo hicho, leo amejitokeza msanii Msami ambaye yeye anatupa historia ya Kitundu, namna ilivyokuwa, walivyomchukua akiwa mdogo na kucheza kwake, mashindano aliyoyapitia, mengi ambayo ameyafanya kwenye kipengele cha dancing mpaka Lamata akamuona.
Mm. Eh.
Kwa masikitiko makubwa sana, nimesikitika kupokea taarifa za msiba wa Kitundu. Mimi namfahamu kama Raidanus ama Rai Gojo. Nafikiri dancers wengi wanamfahamu kama Rai Gojo ama Raidanus ndio jina lake la mwanzoni, lakini baada ya kuigiza series za Jua Kali alipewa husika wa Kitundu. Ni dogo ambaye nimemfahamu tangu akiwa mtoto kabisa. Alikuwa jirani yangu, anakaa nyumba kadhaa kutoka kwetu Temeke. Kwa hiyo namjua tangu mdogo, nimemchukua akiwa mdogo, wazazi wake walitupa, Akiwa mdogo tukiwa tunaendesha kundi la Best Friends ambao nilikuwa mimi, B-Boy Seki na kina Shobigo, wakati huo akina Shebi Nyali Twins na Bajuni, H Bajuni na madansa wengine wakati huo. Najaribu kuwakumbuka wengine kwa haraka haraka nashindwa kuwataja. Yeah, kwa hiyo tulimchukua Rai akiwa mdogo sana sana, akiwa kama na miaka 5 6 sijui. Mimi nilikuwa namuonaga Rai akiwa na mimi Kitundu, nyinyi mnamuita Kitundu. Akiwa anaruka ruka sarakasi nikipita mtaani pale anapenda kucheza ananifuata fuata vile nini, baadaye wakamleta kwenye kundi kwa tunamfundisha. Basi baadaye mbele watu wakawa wanapenda anavyocheza. Kwa hiyo alipata nafasi ya kushiriki kwenye baadhi ya videos za wasanii wakubwa wakubwa miaka ile akiwa mtoto, na ndio watoto wadogo wadogo, ukiacha B-Boy Seki ambaye aliinspire watoto wengi kucheza sababu alikuwa mdogo, generation iliyofuata ikawa ni generation yake yeye. Yeye Zungu wa WCB, Zungu alikuwa anacheza na Zungu alikuwa anakaa na Rai nyumba moja, akina Kiju, unaona. So namjua muda mrefu, nimemkuza tangu akiwa mtoto, ana heshima na respect sana. Amekaa kwenye kundi langu kwa muda mrefu tangu akiwa mdogo. Nilipata kazi kadhaa nikajaribu kumpa azifanye. Ukiangalia video ya Young Dee Tunapeta, utamuona kwenye video ya Young Dee mule na anajulikana kama Kibongoto, na kipindi kile pia watu wengi walikuwa wanamuitaga Kibongoto. Ukiangalia video utamuona pale ndo Kibongoto anatumwa na Young Dee pale. Ukiangalia video za Sumari utamuona Rai. Kuna video moja alicheza kama main character ya Patera, mwache mwenzi ya Patera na mpenzi wake yuko pale. Lakini pia ukiangalia Mama Mubaya utamuona, utaona watoto wengi kwenye Mama Mubaya, na zile video zimeshutiwa mtaani kwetu kabisa pale Temeke home kabisa zimeshutiwa. Kwa hiyo ya baada hapo tukawa tuko naye na kundi la Best Friends na nini, tumefanya naye mashindano mengi sana. Ametusaidia kwenye mashindano mengi sana kwa uwezo wake wa kucheza. Umeona? Wakati mimi natoka Best Friends na kuja THT, kundi liliendelea chini ya B-Boy Seki, walifanya dance 100 100. Ukiangalia kwenye mashindano dance 100 100 yote utamuona Rai akiwa na Best Friends. Umeona? Yeah, amefanya kazi na Rich Mavoko pia, I think. Amefanya kazi na Rich Mavoko na Makomando pia amefanya nao kazi miaka fulani ya nyuma hivi. Umeona? So ameendelea kujitafuta kwenye namna hiyo. Mimi pia nikarudi nikafanya naye tena kazi. Best Friend still ilikuwa inaendelea, kwa wanafanya kazi hivyo kwa pamoja, mashow na nini, alikuwa anafanya sana kazi na Sumari. Umeona? Baadaye ilianzishwa shindano la Kinondoni Talent Search la Paul Makonda akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Akamwambia Rai njoo uje kushiriki. Wakati ule mimi nilikuwa ni chief judge wa upande wa dance. Kwenye upande wa dance nilikuwa mimi, kwenye upande wa kuimba alikuwa ni Peter Msechu, kwenye upande wa vichekesho alikuwa ni MC Pilipili, na kwenye upande wa waigizaji waliwakilishwa na Kajala, mashindano ya Kinondoni Talent Search. Kwa aliingia ile mashindano, kwa Lamata aliniulizia Rai kutoka kwenye Kitundu, kutoka kwenye Kinondoni Talent Search. Nikamwambia namfahamu, akasema miaka 9 nyuma, imagine leo 2025. Nikamwambia
Unasikia hiyo historia ya miaka 9 Lamata alivyomfahamu kupitia Kinondoni Search, ambapo akapenda, akamwambia Msami, naomba huyu kijana tumpe kazi.
Okay. Yeah.
Akampa kazi kwenye Jua Kali. Safari yake ikaanzia hapo, dunia ikamtambua kwa uwezo wake pia mwingine wa kuigiza, lakini akiwa anaigiza mle mle kama dansa. So hii historia ndefu na haya mapya mengine ambayo ameongea, kwa sababu pia aliugua na kuna vitu alikuwa akivifanya ambavyo sio vizuri, lakini inabidi Lamata amwambie Msami awe anaongea naye.
Yeah. Yeah.
Kuyaona hayo tayari tumeiweka hii video kwa urefu kabisa, iko YouTube ya Millard Ayo.
Okay.
Yes sir. Page 1.
Page 1. Special thanks kwa Vido Vidox kwenye page number 1 ya Amplifier. Ni Millard Ayo pamoja na Yahya Njenge pia na Vido Vidonga kwenye redio yako pia mpaka 12 jioni. Hapa ni Mjengoni Clouds FM 88.0 Tabora. Habari zenu pia Shaitown na Kahama ni 87.5, yeah?